Na leo naongea habari za mienendo ya watu wa kuokoka, yaani watu waingiao ndani ya nyumba ya Bwana, hiyo mienendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki kusema amen, maana kila mtu anafikiria mwenendo wake ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia mlango wa 7, nisomee kuanzia 1.
Nitasoma.
Ehe.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
Aha.
Simama langoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze hapo neno hili, ukisema, Sikilizeni neno la Bwana, ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi.
Anasemaje?
Tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Tuombe. Mungu wa mbinguni, nakabidhi neno hili mikononi mwako. Baba, tazama ninalisongeza kwako. Ni wewe uliyetaka nikaliseme masikioni mwa watu wako. Naomba ukanitumie kama utakavyo, na jina lako litatukuzwa. Nakemea kila mapepo ya kigugumizi na sarakasi yakapate kushindwa katika jina la Yesu. Nitumie Bwana ili nikaweze kulileta neno hilo masikioni mwa watu wako, na jina lako litatukuzwa. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Neno likamjia Yeremia. Yeremia mtumishi wa Mungu akawa nyumbani mwake ameketi ametulia. Neno likamjia kusema, enenda ukasimame mlangoni pa nyumba ya Bwana, ukatangaze habari hizi katika malango hayo kwa wale wote wa Yuda wanaoingia katika malango ya nyumba hino ili kumwabudu Bwana. Uwaambie, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi asema hivi, tengenezeni njia zenu enyi wa Yuda na nyote mnaoingia nyumba hii ili kumwabudu Bwana, nami nitawakalisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na tafakari, kwa nini washirika huja kisha hutoroka? Bwana Yesu asifiwe. Maana wanakuja mpaka useme sasa watu wamejaa, kisha wanatoka. Nikapata jibu, watu wengi hawatulii kanisani kwa sababu hawataki kutengeneza njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanakuja waseme hata mimi ni wa hapa, hata mimi ni wa hapa, miezi miwili mitatu wamepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimkuta huko njiani anakwambia mtumishi, lakini nashukuru maombi yalinisaidia, siku hizi naabudu pale. Swali likanijia, kwa nini watu hawa hawatulii mahali pamoja wakaendelea kujengwa na kuinuliwa? Nikapata jibu, hawataki kutengeneza njia zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema tengenezeni njia zenu, ndipo mtapata kuwakalisha mahali hapa. Mtulie wakati umetengeneza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia mstari mmoja wa mwisho uliosoma. Rudia huo. Naona watu wanakunja nyusi hapa. Leo sijakuja na habari za barikiwa. Nataka utengeneze njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka baraka lazima utengeze njia. Maana pasipo kutengeneza njia zako na mienendo yako baraka haziji.
Soma.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli,
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha hapa hapa.
asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mupe mkono mwenzako, mwambie tengeneza njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kujichunguza, kuna haja ya kujitafuta. Mungu aliyeniokoa mimi, nikaingia kanisa la kwanza nikatoka, nikaja kanisa la pili nikatoka, nimefika kanisa la nne. Je, Mungu hayuko? Anza kufikiria, huenda njia zako ndizo zinakutangisha tangisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana pale ulisema we ni wa hapo, miezi miwili ukatoka tena ukaenda kwa pengine ukasema mimi ni wa hapa, miezi mitatu ukatoka, na pale kwa tatu hata hukumaliza wiki ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu, ndipo nitawakalisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea sasa.
Msitumainie maneno ya uongo.
Msitumainie maneno ya uongo. Sasa naja karibu. Bwana Yesu asifiwe. Msitumainie maneno ya uongo. Maneno ya uongo. Hata Mungu anajua waokovu ni warongo. Ndio maana andiko linasemaje? Usitumainie maneno ya uongo. Kila wakati mimi nimeokoka Bwana, naenda mbinguni, na wewe ni mrongo, hujarekebisha matendo yako. Mungu amekujua. Hata usiposema amen, endelea. Endelea.
Msitumainie maneno ya uongo. Mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ndiyo haya.
Mkisema hekalu la Bwana, Ndiyo haya. Bwana Yesu asifiwe. Msitumainie maneno ya uongo kila siku, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ndiyo haya. Halo, ni warongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu fulani kinasema Wayuda wamenena wenyewe kwamba nabii wao ni muongo. Hawa Wayuda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunataka kumuona Bwana na kubarikiwa na kufunguliwa, lakini matendo yetu na njia zetu ni mbaya. Kama Mungu aliziona akaziandika, lazima turekebishe.
Amen.
Na ukitaka kumuona Bwana lazima urekebishe. Na ukitaka kuona baraka lazima urekebishe. Na ukitaka kufanikiwa lazima urekebishe. Na ukitaka ushindi wa Bwana lazima urekebishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utasema unarogwa, lakini hata mchawi wako siku ile uliokoka aliacha kukuroga. Sasa umebaki unajiroga mwenyewe, maana umetumainia maneno ya uongo.
Amen.
Amen inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya uongo yamesababisha watu wengi kushindwa kumuona Bwana. Wanadumu makanisani hawaoni Mungu. Wengine ni wahubiri hawaoni Mungu. Mwambie mwenzako, rekebisha njia zako. Okay, ngoja nihubiri neno. Hebu wewe nyinyi wote hapa semeni, Bwana wa majeshi anasemaje? Halo, mnasinzia? Semeni hivyo kwa sauti, Bwana wa majeshi asemaje?
Bwana wa majeshi asemaje?
Rudia tena.
Bwana wa majeshi asemaje?
Haya, na nyinyi nanyi semeni, tengenezeni njia zenu. Semeni tena. Haya, nyinyi sasa semeni yenu.
Bwana wa majeshi asemaje?
Endelea.
Bwana wa majeshi asemaje?
Haya.
Haya, haya, waulize,
Bwana wa majeshi asemaje?
waambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, jipigieni makofi. Usitumainie maneno ya uongo, maana mrongo siku zote hachoki kuongea, lakini haoni kufanikiwa. Ila kugombanisha watu na kupiganisha wengine na kubaki na fedheha huku akichanganyikiwa kwa sababu ya maneno ya uongo.
Amen.
Na Mungu anauliza, Mungu anauliza, msitumainie maneno ya uongo. Halo, endelea, endelea. Leo nimekuja.
Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake,
Na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake. Endelea.
kama hamuonei mgeni
Kama hamuonei mgeni,
wala yatima wala mjane wala kumwaga damu
wala yatima wala mjane wala kumwaga damu iliyo na hatia, isiyo na hatia mahali hapa,
isiyo na haki mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine
wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu.
kwa hasara yenu wenyewe.
Hebu sikiza hilo neno vile linasema, wala mna kuifuata miungu kwa hasara yenu. Yaani hata kile ukifanyacho ambacho hakimpendezi Mungu, Mungu anajua ni kwa hasara yako tu. Yeye hana hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni machialeti. Hawa ni machialeti hawa. Chialeti na mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo mbele.
Ndipo nitakapowakilisha mahali hapa.
Ndipo nitakapowakalisha mahali hapa, kama mtatengeneza kabisa njia zenu na kuhukumu hukumu ya haki na kutokumuonea mgeni, mimi nitawakalisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la uongo lisipatikane kinywani mwako, lakini kutana na Mwokozi. Hivi leo hawajakuja kanisani wengi, wakute barabarani jioni, watakwambia mchungaji, nilikuwa busy, na hakuwa busy lolote, anatoka kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Warongo. Pe mkono mwenzako mwambie wacha uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwaambia tuna mchango, tunatoa pesa, wanasema maisha ni ngumu. Warongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaambia sasa ni tuchange, wanasema hali ni ngumu. Warongo. Tumetangaza harusi hapa, ngoja uone wenye watang'ara. Ukiangalia mguu mpaka kichwa 6,000 7,000 ziko kwa mwili, lakini hali ni ngumu. Lakini hali ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Warongo. Endelea, endelea. Kuna mahali natafuta.
Ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele.
Baba zenu tokea zamani hata milele nimewapa baba zenu, na ninyi nitawakalisha hapa. Kumaanisha baba zetu walikuwa wacha Mungu kweli kweli, wakakabidhiwa hapo, lakini sisi tunapakosa kwa sababu tumeona .com. Ndio maana nikasema ukiwa uko ndani ya kanisa na mtu anasoma Biblia kwa simu, piga jicho. Piga jicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga jicho. Kama uko na mtu amefungua simu, apiga jicho jameni, maana huenda hata anachati. Wengine hata wanachati na wapenzi wao. Bwana Yesu asifiwe. Anaandika hapo, mhubiri bado anahubiri, subiri kidogo, stage nacha. Wewe unafikiri anasoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Hatari imepatikana, hawamuogopi Mungu. Halo, endelea pale mbele.
Amen. Angalieni mnatumainia maneno ya uongo
Angalieni mnatumania maneno ya uongo
yasiyoweza kufaidia.
yasiyoweza kufaidisha. Badilikeni, geukeni, Mungu ako tayari kukuweka wewe katika mahali hapa, na akikuweka hapa, baraka zinakujia hapa, kufunguliwa kunakujia hapa, kuinuliwa kunakujia hapa, maana aliyekuweka ndio mwenye vyote.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Anauliza, je, mtaiba na kuzini na kunena vyote vile, kisha Jumapili uje usimame hapa useme Baba nakushukuru wakati umwizi? Nimejua imani itapotea. Nimejua. Hebu some tena mstari, soma tena. Mungu
Je, mtaiba na kuua?
Mwambie, je, utaiba na kuua
Na kuzini
na kuzini na kuapa kwa uongo
na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali
na kumfukizia Baali uvumba
uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua.
na kufuata miungu mingine usioijua. Mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesikia? Muulize tena, je, utaiba na kuzini na kuua mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamezama ndani ya limbi la dhambi wakidhani Mungu haoni. Bwana Yesu asifiwe. Na unafukizia Baali uvumba maana una mganga wako. Hizi simu hizi, ombaneni simu. Wacha niweke upelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama muko? Na wazee je huko?
Amen.
Saa ingine mwambie rafiki yako mnayekuja kanisani nyote, nisaidie na simu yako dada. Na we ndugu, nawe mwambie rafiki yako nisaidie na simu yako ndugu, alafu scroll yale majina, utaona mganga maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ndo wa kwanza Jumapili amefika madhabahuni, Baba onekana, mpaka machozi yatoke, mpaka machozi yatoke. Ni mrongo, maana anaiba huwa na huku kwengine anafukiza uvumba. Jameni, hayo yataendelea mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, endelea.
Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu, na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo
Katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu, na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote.
hayo yote.
Mungu amejua. Mwambie jirani yako badilika. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kutubu, lazima watu wabadilike.
Amen.
Hatutaendelea kulichafua hekalu la Mungu wakati tunataka kwenda mbinguni.
Amen.
Lazima watu watubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkono mwenzako, mwambie acha mpango wa kando.
Mpango wa kando.
Hawezi kukwambia. Hutaki kumwambia maana wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mutazini na kuiba na kuua, kisha uje usimame hapa useme nimepona, uendelee kufanya machukizo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli yamekuwa mengi, watu wamekosa kitu cha Mungu ndani yao, wamejichukua wao ni special. Sikiza nikwambie, Mungu si mpumbavu. Anakuona, anakujua, anafahamu wazo lako la kesho. Chunga usiangamie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatari imepatikana, kumwogopa Mungu hakuko. Ndio maana maneno ya uongo yamekuwa mengi, na ndio sababu wengi wanauza chumvi na kuuza vitu vingine.
Na maji ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inataja chumvi, ndio Biblia inataja vitambaa, lakini havikuuzwa. Na kama viliuzwa nionyeshe ni mstari gani na ni nabii gani aliviuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu hofu ya Mungu haiko, watu wameng'ang'ana na chumvi. Ngoja nikwambie, Mungu wa mbinguni anakujua. Soma, soma, soma.
Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu?
Anauliza, je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi? Halo, simamia hapo.
Angalieni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hamuogopi, hata hamujali. Halo, hata hamuoni aibu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kila mtu anasema Yesu ni wangu, lakini anajua afanyacho. Halo, jameni, vitendeni, lakini mjue Yesu anakuja. Yesu yuaja. Tengeneza matendo yako, tengeneza njia zako, hata usiposema amen.
Amen.
Endelea.
Angalieni, mimi, naam, mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana.
Angalieni nyinyi, Angalieni mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Mpe mkono mwenzako, mwambie Bwana amekujua. Na ukiona mtu ampi mkono mwenzake, ujue hata hana la kufanya. Ujue hata hana la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema angalieni, mimi nimeliona jambo hili. Sio mimi Dadu, yeye aliyeandika.
Amen.
Ukiona mwenzako mtu hapi mkono mwenzake ametulia tu hivi, ujue anashindwa nitapee nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ampe mkono mwenzako, mwambie Bwana amelijua. Endelea.
Lakini enendeni sasa
Lakini enendeni sasa
hata mahali pangu palipokuwapo
hata mahali pangu palipokuwapo
katika Shilo, nilipo likalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyo patenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, kama hamutaki kuniogopa, enendeni mkaangalie mahali nilipopachagua mwenyewe nikalikalisha jina langu, lakini kwa sababu ya uovu wa Israeli vile nilipatenda.
Amen.
Hapa tulijenga mimi na wewe, tukasema jina la Bwana liwe hapa, lakini pale Shilo alitengeneza mwenyewe, kisha Israeli wakapachafua, na vile alipaharibu kwa sababu ya uovu wa wanadamu. Leo ni hapa Soweto.
Amen.
Halo, anasema enendeni mkaangalie.
Amen.
Jamani, imefika wakati tukatubu, ukabadilishe masengenyo mdomoni mwako yakatoke, kiburi ndani ya moyo wako kikatoke, wivu na fitina moyoni mwako vikatoke, ukabadilike, maana tunataka kumuona Bwana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mwombezi ameanza kunena na lugha, umeanza kukunja mdomo, utaukunja ukwame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia utaukunja ukwame. Haya, ukwame huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imekuwa ni sarakasi ya waokovu, wanaenda kanisani lakini hawajali wanachofanya. Leo Bwana ameona watu wanaoingia katika lango hili lazima watubu. Ehehe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Mungu alikuwa anatakaje. Hebu endelea bado, endelea bado.
Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena,
Anasema nami nikasema nanyi nikiamuka mapema nikinena,
lakini hamkusikia,
lakini hamkusikia,
nami nikawaita wala hamkuniitikia.
nikawaita wala hamkuniitikia.
Basi Nitaitenda nyumba hii
Basi Nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu, mnayoitumainia, mahali hapa nilipowapa nyinyi na baba zenu, kama nilivyo tenda Shilo.
iitwayo kwa jina langu, mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyo patenda Shilo.
Bwana Yesu asifiwe. Akaamuka asubuhi na mapema, akanena, hamukusikia; akaita, hamukuitika, mukaendelea kutenda machukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema basi angalieni sasa, nitaitenda nyumba hii kama nilivyoitenda Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndo sababu mtu anakuja kanisani aombe, aombe, arukeruke, lakini akitoka pale nje kichwa kinauma. Anajifariji, anasema nimekamatwa. Na nani? Nani amekukamata? Na amekukamataje? Bwana Yesu asifiwe. Badala uangalie huo mkono wa kuleta kichwa kuuma wakati unatoka ndani ya nyumba ya Mungu, ujue mwanya uko ndani yako, unalaumu nimekamatwa, amepita wapi?
Amen.
Nimejua ameni itapotea. Tengenezeni njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kumsonya mwenzako ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kanisani ukipata watu wanaomba omba, ukiambiwa simama simama, ukiambiwa piga makofi piga tayari, maana umeenda kumwabudu Mungu. Acha Mungu akuone uko tayari na vile anataka kufanya.
Yeah.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mwingine ananena na lugha unaanza ameanza huyo, ameanza. Unaenda ukasimame mahali utegemee, maana ameanza. Pe mkono mwenzako mwambie tengeneza njia zako.
Tengeneza njia zako.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ni Mungu ambaye tunamtukuza na kumwabudu, na anaweza kujitukuza vile atakavyo. Tengeneza, maana manunguniko yako hayatakupeleka mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale, endelea.
Nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu,
Nitawatupa mbali na macho yangu
kama nilivyowatupa ndugu zenu wote,
kama nilivyowatupa ndugu zenu, yaani wazao wote
yaani wazao wote wa Efraimu. Wa Efraimu.
wa Efraimu. Alafu
Basi wewe usiwaombee watu hawa,
anasema basi wewe usiwaombee watu hawa,
wala usiwapazie sauti yako,
wala usiwapazie sauti yako,
wala kuwaombea dua,
wala kuwaombea dua,
wala usinisihi
wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu akamwambia Yeremia, basi usiwaombee hawa wala kupiga dua kwa ajili yao, wala usinisihi sababu yao, maana sitakusikiliza. Kwa sababu gani? Wanatenda maovu, ni warongo, wanakula fungu lako, ni waizi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, bahasha yako mara ya mwisho ulitoa lini? Nasema umuulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shike mkono muulize, bahasha yako mara ya mwisho ulitoa lini? Na Biblia imesema wanaiba, kwa hivyo wewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema watu wa aina hiyo wasiombewe, wasiombewe, maana hata tukimsihi Mungu hatasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inakuja pale mchungaji aombe mpaka jasho litoke, lakini ukitoka mgongo bado unao, kwa sababu amesema hata ukinisihi sitafanya nini? Sitasikia.
Amen.
Halo, leo lazima utubu.
Amina.
Kama unataka kumuona Bwana, ukamwambie Mungu, leo najishusha mbele zako, Maana nataka nikupendeze wewe, na ninataka unikalishe katika nyumba hii, maana niko tayari kuvunjika. Ukamulilia kikweli kweli, yeye atafungua milango yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Yeremia 31, nisomee moja. Soma moja.
Wakati huo, asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli,
Asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi.
Bwana asema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe unataka kuwa mtu wa Mungu? Si umuulize, unataka kuwa mtu wa Mungu? Muulize. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema wakati huo kama watatubu na kugeuka na kutengeneza njia zao, mimi nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, na hao watakuwa watu wangu. Uko tayari kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuacha kusonya? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wengine hapa wakienda kanisani nyumba imetulia, lakini akisikiwa anaingia na kipochi chake, ametoka kanisani Mekatilili, amebeba kipochi chake, anaweza Bwana, naweza Bwana, kale mwanadamu. Watu wanaambiana amekuja, amekuja, kaeni chonjo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema wakati huo wakirekebisha matendo yao, hapo watakaporekebisha nitakuwa Mungu wao. Kwa hivyo bado hajatukataa, kuna nafasi ya wewe kurudi kuwa mtu wa Mungu huyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale mbele.
Watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani,
Walipata neema pale jangwani, yaani Israeli.
yaani Israeli, hapo nilipokwenda kumstarehesha. Bwana, yes. Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele.
Kwa upendo wa milele.
Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Ndiyo maana nimekuvuta Kwa fadhili zangu. Kuja kwako hapa ni Bwana alikuvuta kwa fadhili zake.
Amen.
Hukuja hapa kwa fadhili zako, maana alikupenda kwa upendo wa milele. Acha vile vifurushi ulivyo navyo, ukauone upendo wa Mungu aliyokuvuta nao, akakutoa huko akakuleta.
Amina. Yes. Amina.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Umefika wakati mpendwa ukajichunguze, ni mimi nakaa vipi, naenenda vipi? Maana kuacha vitu vyote huko, kila Jumapili ni abudu hapa, ni Mungu alikuleta. Tena hakukuleta kwa sababu yako, anasema kwa fadhili zake. Kinachokufanya hufanikiwi ni kwa sababu una vibuyu vingine.
Amina.
Tengeneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza. Leo lazima tukatubu.
Amen.
Leo lazima tukatubu. Ili eneo ni kubwa.
Amen.
Tutapiga magoti tutubu sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ile namba ya waganga ifute. Mwambie jirani yako, futa ile namba ya mganga.
Futa hiyo namba.
Bwana Yesu asifiwe. Na ile irizi alikupa kaichome. Hutaki kumwambia maana we ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamdhalilisha Mungu kwa sababu ya tamaa zetu, wala hatufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati huo sasa nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Kumbe ukitaka kuwa mtu wa Mungu ni ukubali kuachilia vitu visivyompendeza. Halo?
Amen.
Kukaa na kusengenya mwenzako ni dhambi. Lakini si mnawasengenya? Harusi ikiweko, Unasema yule ametiliwa nyama nyingi, mimi sijatiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uchoyo ndani yako lazima itoke. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, tumekwamisha baraka zetu, tumekwamisha kufunguliwa kwetu, mpaka watoto wako wanafeli kwa sababu ya roho yako nzito, hutaki kuachilia. Leo Bwana anasema wakati huo atakuwa Mungu wako.
Amen.
Kubali ukatubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma mstari mmoja hapo. Naona wamechoka, nataka niwaombee.
Mara ya pili,
Mara ya pili Nitakujenga.
nitakujenga.
Jameni, baada ya kutubu, baada ya kutubu, baada ya kutubu unafanya nini? Mungu anakujenga. Mara ya pili nitakujenga, alafu Nawe utajengwa.
nawe utajengwa. Ee Bikira wa Israeli.
Bikira wa Israeli, utajengwa. Utajengwa. Baada ya kutubu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka atakujenga. Endelea.
Mara ya pili, utapambwa kwa matari yako.
Mara ya pili Utapambwa. Utapambwa. Bwana Yesu asifiwe. Hutachagua mitumba Kongowea tena. Utaenda botiki.
Amen.
Hello.
Amen.
Utaenda botiki.
Amen.
Na unajua tabia za botiki. Tabia za botiki, ukikaribia mlango wa botiki kuna friji hapo ina yogurt. Kwanza unafungua kichupa cha soda, unaendelea kuporomosha, na huku unachagua kile kiskati kizuri ukiweka hapa, ukiweka hapa, wala hautembei na pochi, unatembea na kadi, maana atakujenga.
Amen.
Maana atakujenga. Bwana, hebu rudia mstari huo.
Mara ya pili nitakujenga. Nawe utajengwa.
Nawe utajengwa.
Bikira wa Israeli.
Bikira wa Israeli. Yaani Mungu atakujenga, kisha watatokezea watu wakujenge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja, ngoja, ngoja. Simama mama Gladys, simama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo hapa mwanangu, njoo hapa. Unaanza kujengwa.
Amina.
Mungu atakujenga.
Amen.
Mungu atafanya nini? Atakujenga.
Amen.
Nawe utafanyaje? Utajengwa. Sasa baada ya kuwa amekujenga, anaamurisha wamama kama hawa. Simama, anawaamurisha. Simama wewe, fungua leso yako. Leso yako, wanaanza kukujenga. Chukua, funika hapa. Unaanza kujengwa. Peleka yako, unaanza kujengwa. Maana amesemaje? Yeye atakujenga na utajengwa. Kwa hivyo wanaanza kukujenga. Wanaanza wafunika ingine namna hiyo. Unaanza kujengwa. Ujue wamepitia botiki kwa sababu ya mama Kenani Gladys peke yake. Maana wameamurisha ujenzi wa mama Gladys kwa sababu amekubali kujishusha.
Amen.
Mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili.
Mara ya pili utapambwa kwa matari yako.
Utapambwa kwa matari. Sasa unaletewa viatu vizuri kama hivi. Unaambiwa dada, dada, nimepitia sokoni, ni vyako. Unapambwa. Haya, unapambwa. Bwana Yesu asifiwe. Mzee kama huyu anapitia kwako na kafuko, anakwambia barikiwa, unapambwa kwa matari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe funguo ya mambo hayo ni kutubu tu na kuacha uovu. Yeye anakujenga na utajengwa na upambwe.
Amen. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupambwa sasa unatokezea kwa michezo yao wenye kufurahi, wenye vipochi kama hivyo wamekupa pia.
Wamekuletea vipochi pia umeshikilia, yani wanakwambia pambwa. Sasa unatokelezea kwa michezo yao, unaanza kucheza, maana Mungu amependezwa, amependezwa wewe kuacha uovu. Sasa anakujenga, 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 na anaamurisha wajenzi wanakuja.
Amen.
Kama kuna mtu angempiga picha huyu mama, nenda ukae.
Amen.
Nenda ukae, hii maziwa ya wenyewe peana huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jameni, tumezuia milango sisi wenyewe. Sisi wenyewe tu. Lakini njia iko hapa. Kubali ujengwe. Mzee, nilikuwa nitakurudishia. Ulikuwa unaona ishakwenda, lazima irudi. Nimeona mama pale anapiga jicho kali. Anasema vitakuwaje? Halo, endelea hapo chini.
Amen. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya milima ya Samaria.
Utapanda mizabibu juu ya milima. Juu ya nini? Ya milima. Na hiyo itafanyaje?
Wapanzi watapanda,
Wapanzi watapanda,
nao watafurahia matunda yake.
nao watafurahia matunda huko juu ya milima, mahali pakame pasipopandwa chochote, lakini kwa sababu Mungu amekukubali utapanda hapo na utafurahia matunda kwa sababu ya toba ya siku moja na endelea.
Maana kutakuwa siku moja ambayo walinzi watalia juu ya vilima vya Efraimu.
Sasa wale walinzi waliowekwa juu ya milima, kila usiku ukienda kuomba wanakufuatilia, watalia siku moja, wataanza kulia. Wale wachawi wanaoruka na ungo wataanza kulia, maana Mungu atakuwa anakujenga.
Amen.
Hey, muulize mwenzako, si utubu Bwana leo uanze kujengwa.
Inukeni tukaende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu.
Watasema inukeni sasa twende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu, kwa maana wamemuona Andrew ameenda kwa Mungu huyo, sasa anajengwa. Walinzi wataanza kulia, waseme itakuwaje? Zile ndonga wanaozipiga kwa ajili yako watazitupa, kisha watasema twendeni Sayuni kwa Mungu wetu, achaneni na uganga, twendeni Sayuni, achaneni na uchawi, twendeni Sayuni.
Amen.
Hey! Lazima tubadilishe mienendo. Badilisha mienendo yako, badilisha mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bila kubadilisha mienendo yako ni hatari. Bwana ameyaona yote yanayoendelea, anataka kukuinua, anataka kukuinua.
Amen.
Kumbuka ni wapi ulikokosea, ukamwambie Bwana leo nabadilisha. Maliza huo mstari wa mwisho.
Maana Bwana asema hivi, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa.
Asemaje? Mwimbieni Yakobo kwa furaha, mpigieni kelele mkuu wa mataifa.
Tangazeni, sifuni, mkaseme, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli.
Bwana, uwaokoe watu wako. Mabaki ya Israeli, mliobakia wachache tu, mkaokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuvunjika moyo, acha kuvunjika moyo, maana walinzi wanalia leo, wanasema inukeni twende Sayuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walinzi leo wanalia, wanasema inukeni twende Sayuni, twende Sayuni, maana kwa Mungu wetu tukamwabudu. Twende Sayuni, inukeni twende Sayuni, kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu.
Amen. Amen. Amen.
Walinzi wanalia, wapige magoti hapo na utubu katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Walinzi wanalia, wanasema inukeni twende Sayuni, wanasema inukeni twende Sayuni kwa Mungu wetu, tukamulilie Mungu wetu.
Yes.
Walinzi wameanza kulia kwa sababu wameona milango inafunguka, wanasema inukeni twende Sayuni.
Amen. Amen. Amen.
Jameni, watu wasonge mbele.
Amen.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Nena na Jehova, nena na Jehova, nena na Mungu aliye juu mbinguni, nena na Jehova mpendwa. Tubu, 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 piga magoti utubu.
Umwambie Bwana ulichokinena kinyume, ulichokinena kinyume, ukanena vibaya mshirika mwenzako, ukamunungunika mshirika mwenzako, ukamunungunika jirani yako, ukatamka mabaya wala hukuogopa. Enda mbele za Bwana ukatubu, enda mbele za Bwana ukatubu. Watu wanaenda Sayuni, watu wanaenda Sayuni. Watu wanaenda Sayuni, watu wanaenda Sayuni. Hey, mwambie Jehova, mwambie Jehova leo lazima nirudi, lazima nirudi mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Bwana, maana amesema watu hawasipotubu usiwaombee, usiwaombee. Mwambie Bwana mpendwa, achilia moyo wako. Toba ni muhimu, toba ni muhimu. Acha Mungu akutakase, acha Mungu akutakase, acha Mungu akutakase, acha Mungu akutakase, acha Mungu akutakase. Ni wakati wa kurudi. Watu wanaenda Sayuni, watu wanaenda Sayuni. Watu wanaenda Sayuni. Watu wanaenda Sayuni. Wanasema inukeni twende Sayuni, kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu. Maana matendo yetu yamekuwa mabaya machoni pa Bwana, mienendo yetu imekuwa mibaya machoni pa Bwana, tumeenenda isivyostahili. Bwana amekubali.
Usinipite Mwokozi.
Mwambie Bwana leo, mwambie Jehova leo, mwambie Jehova leo, mwambie Jehova leo, narudi, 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 naregea, naregea mikononi mwako Bwana, mikononi mwako Jehova, ninakuja machoni pako, niliye mwenye dhambi mimi, mkosaji mkubwa, niliyekosa, niliyenenda vibaya, nikatenda yasiyokupendeza, maneno yangu ni machafu. Bwana ninanyenyekea, Bwana ninanyenyekea. Bwana anakujenga, Bwana anakujenga, Bwana anakujenga. Inua mikono miwili juu, inua, inua kabisa, achilia moyo wako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako siku ya leo, nimeamua, nimeamua nitageuka njia zangu, njia zangu nitazirekebisha, mienendo yangu nitaigeuza. Bwana, niwe Mungu wako, niwe mtu wako, niwe mtu wako, na wewe Mungu wangu. Nishike mkono Bwana. Tulia, tulia, kuna kujengwa, kuna kujengwa. Mkono wa Bwana uko juu, mkono wa Bwana uko juu yako, uko juu yako leo, uko juu yako leo, uko juu yako leo, ili kukuinua, ili kukuinua, ili kukutoa kwa vifungo hivyo, kwa mateso hayo, kwa mateso hayo, kwa mateso hayo, ili kukuinua.
Watu umewachukia, moyo wako una uchungu kwa sababu ya watu fulani. Watoe leo, watoe leo, watoe, watoe hao. Hao ndio wamekuwa kikwazo, hao ndio wamekuwa kikwazo juu ya maisha yako. Watoe, watoe, waachilie, waachilie, wasamehe, waachilie, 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 waachilie. Bwana yuko enzini, Bwana yuko enzini, Bwana yuko enzini. Atakujenga, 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 atakujenga. Yes. Roho wa Bwana anatembea, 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 anatembea leo kutengeneza mioyo, kutengeneza mioyo, kutengeneza mioyo iliyopondeka, kutengeneza mioyo iliyovunjika, kutengeneza mioyo iliyojeruhiwa, kutengeneza mioyo iliyo na uchungu, kutengeneza mioyo. Moyo wako una uchungu, una uchungu wewe. Ulipoona mateso ndani ya maisha yako ukabeba uchungu, unachukia hata jamii, hata jamii ya mumeo umeichukia. Ondoa huo uchungu, ondoa huo uchungu, ondoa huo uchungu, ondoa huo uchungu. Unawachukia kwa nini? Unawachukia? Ondoa uchungu, ondoa uchungu. Leo Bwana anakurudia, atakukalisha katika nyumba hii, katika nyumba hii, katika nyumba hii, katika nyumba hii. Yes.